Naam, habari za asubuhi mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, ni kualike katika Kumekucha Kishindo, kipindi ambacho kinatazama mambo mbalimbali, harakati mbalimbali ambazo vijana wanafanya katika kujikwamua kimaisha, na lengo la kipindi hiki kuweza kuwaamsha vijana ambao wamelala, vijana ambao wamekata tamaa, kuona kwamba tuonyeshe njia kwamba inawezekana. Kama huyo amefanikiwa, kwa nini wewe ushindwe hapo ulipo? Hakuna kukata tamaa, ndio lengo la Kumekucha Kishindo. Mimi ni mwenyeji wako Maulid Kambaya na hii ni ITV. Hii leo mgeni wetu ni Anthony Luvanda. Bwana, karibu sana.
Bwana, shukrani sana.
Naam, huyu jamaa ni mhamasishaji lakini pia mjasiriamali. Wengi humfahamu kama MC Luvanda, ndio wengi wanamfahamu namna hiyo. Yes. Karibu sana katika Kumekucha Kishindo, zaidi tukitazama fursa kwa vijana. Lakini kabla ya kuingia moja kwa moja, tumtazame huyu Anthony Luvanda ni nani?
Sawa sawa. Nashukuru sana Maulid na hongera sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya, hususan ITV. Anthony Luvanda ni kijana ambaye amebahatika kusoma amepata elimu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, upande wa sayansi ya siasa na utawala, lakini alijikita zaidi kwenye masuala ya mahusiano ya kimataifa au international relations. Na lakini hakuishia hapo, alijiongeza sana katika swala zima la elimu ya mtaani au tunaita personal development, elimu ya kujiendeleza binafsi. Na tangu alipokuwa chuoni alikuwa akijihusisha sana na extra curriculum activities, vitu vya ziada ya masomo ya darasani. Na alikuwa na falsafa yake ambayo inasema maisha ni zaidi ya elimu ya darasani. Kwa hiyo tangu hapo amekuwa akijiongeza kwa sehemu kubwa sana, na alipomaliza shule, of course alipokuwa chuo alikuwa akifanya kazi pia ya kujitolea katika stations mbalimbali na sehemu mbalimbali, lakini alipomaliza shule sasa akaamua kupata kazi benki. Kwa amefanya kazi benki kwa muda wa miaka 4, alafu akaamua kustaafu kwenda kuanza maisha mengine ya ujasiriamali.
Huu uthubutu wa kuacha kazi benki na kwenda kufanya maisha mengine, kuna mtihani hapo. Wewe imekuwaje?
Mtihani ni mkubwa Maulid, mtihani ni mkubwa, lakini kilichonisaidia zaidi mimi nilijikita sana kwenye kusoma vitu ambavyo havipatikani kwenye maabara, kwenye library ya shule, kwenye maktaba rather. Kwa hiyo nilikuwa nasoma vitu vingi sana ambavyo viko kule mtaani, watu walioko mtaani wameviandika, mtaa ukoje. Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya darasa na mtaa, ni kama vile vitu viwili tofauti, na baadaye tutakuja kuongelea huko. Lakini nilipokuwa nasoma ndo nikaanza kufunguka. Kwa mfano nitakupa kitabu ambacho kilinifungua kwa wazi zaidi, kinaitwa Rich Dad Poor Dad, Tajiri Baba Tajiri na Baba Maskini. Kimeandikwa na Marekani mmoja anaitwa Robert Kiyosaki. Yeye ndo alinifungua kwa macho kwamba ili uweze kufanikiwa vizuri mtaani, kwa sababu nyakati zimebadilika, ni lazima uanze kufikiria ujasiriamali. Kwa mimi Maulid nimeingia bank tayari nafikiria ujasiriamali huko kwenye kichwa changu. Kwa hiyo lakini pia nilipata watu wa kunisaidia, marafiki, kama vile baadaye tutakajua kuongea kama tutapata fursa, jinsi gani ambavyo kijana anaweza kubadilisha marafiki wanaomzunguka ili aweze kupata fursa zaidi ya kuweza kumsaidia kusonga mbele. Kwa hiyo nilipata marafiki ambao waliniongoza, ambao tayari wameshatangulia kwenye game na wakanishika mkono. Baadaye nikaona ni very easy kuingia mtaani. Yeah.
Tutazame sasa fursa kwa vijana. Unadhani Tanzania vijana na fursa yoyote ile?
Katika nchi ambazo zina fursa kubwa sana, tuseme kwa Afrika Mashariki na Afrika na duniani kwa ujumla, ni Tanzania. Na nitakwambia kwa nini. Kwa sababu ukishaona kama umeenda airport utakutana na wageni wengi sana wanajaa wanakuja Tanzania. Na siku moja nilikuwa nimekaa kwenye moja ya hoteli kubwa sana hapa jijini Dar es Salaam, nikaona kuna costa mbili zimepaki zinashusha watu kutoka mataifa mbalimbali, hususan wa China walikuwa wanakuja na wanakuja na mabegi makubwa. Unajua mtu akija na begi kubwa maana yake anataka kukaa huyo, sio mtu wa kuja leo kuondoka leo. Nikasema kwa hiyo kuna kitu ambacho wanakitafuta Tanzania. Lakini pia nimepata fursa ya kuzunguka nchi yetu. Sehemu kubwa sana ya nchi iko empty, iko tupu. Kwa kuna fursa nyingi sana zimejikita. Lakini tu ni kwamba fursa mojawapo inaanzia kwenye akili. Maana unaweza ukawa na macho lakini usione. Unaweza ukawa na masikio lakini usisikie.
Usisikie.
Kwa hiyo ni swala la kuweza kufunguka na kuangalia naweza kufanya nini katika hali inayonizunguka sasa.
Unadhani kwa nini vijana wengi wamekuwa hawana jicho la tatu la kutazama kubaini kwamba hii ni fursa? Kama wewe ambavyo ulitazama wale wa China ambao wakati wanashuka kuona kwamba hapa kuna kitu.
Kuna kitu hapa.
Kwa nini watu wengi wanakuwa hawana jicho hilo la kutazama na kuchanganua?
Ya, hilo ni swali zuri. Nafikiri kwanza ni mfumo tunaweza tukasema. Na mifumo hapa nitaizungumzia mifumo miwili. Nchi yetu baada ya kupata uhuru tulikuwa na mfumo unaitwa mfumo wa kijamaa. Mfumo wa kijamaa ni mfumo ambao Sio aggressive au sio wa kupambana sana, ni undugu. Maulidi, naweza nikaja kwako bana, mie leo sina ugali, unanipatia. Kule kwa Wasukuma wenzetu ukikuta wanakula, hata kabla ya kuwasalimia na kujua hali yao, unakaa chini unakula, ukimaliza salamu baadaye, jamani mko wazima hapa.
Kwanza unakula, salamu baadaye.
Lakini ni tofauti na mfumo wa kibepari. Mfumo wa kibepari ni kwamba chako ni chako, changu ni changu, ukitaka changu toa thamani, tubadilishane. Kwa hiyo lazima kuona kazi imekuwa involved pale. Kwa hiyo inaleta ubunifu wa hali ya juu kiasi ambacho watu lazima wanajikita katika kufungua jicho la tatu kuweza kuangalia. Kwa hiyo huo mfumo pia umetulemaza kwa namna moja au nyingine. Lakini pia wazazi, kwa sababu na yenyewe ni matokeo ya mfumo walioishi nao. Lakini cha tatu ni mfumo wa elimu. Mfumo wa elimu kwa miaka yote ambayo mtoto anasoma darasani, kuanzia miaka 7 ile ya kumaliza elimu ya msingi, miaka 6 ya elimu ya sekondari, na ile miaka 4 mpaka 5 ya chuo kikuu, unaandaliwa kwenda kuajiriwa mahali. Kwa hiyo unajikuta kwamba wewe kiakili yako umeshatengenezwa kwamba mimi nikitoka hapa naenda kuwa afisa wa TRA, nikitoka hapa naenda kuwa afisa wa benki, nikitoka hapa nitakuwa HR mahali. Lakini hiyo system imecollapse. Imecollapse. Kwa hiyo ikicollapse na wewe ndio umejiandaa kwenda pale, inakuwa shughuli. Na imecollapse kwa nini? Kwa sababu kuna mabadiliko makubwa sana sasa hivi duniani yametokea. Kuna mabadiliko ya kisayansi na teknolojia, kuna mabadiliko ya kiutandawazi, kuna mabadiliko ya globalization au utandawazi ndio huo. Na tunapozungumza sayansi na teknolojia, Maulid, utakumbuka kabla kompyuta hazijaingia, watu maofisini, kama ni meneja una masekretari mmoja mpaka wawili wanakusaidia kuchapa kwenye typewriter. Lakini kompyuta zilivyokuja unakabidhiwa laptop, kaka pambana na hali yako hapa haraka haraka. Huyu secretary kazi yake na
Sasa wewe hujui laptop kutumia kompyuta na kwa mtihani.
inakuwa inabidi ujifunze pale haraka haraka. Kulikuwa na kozi, sina kumbuka, ukimaliza tu shule, kozi ya kwanza English course na computer course.
Kompyuta.
Kwa nini? Kwa sababu nyakati zimebadilika. Lakini pia ikaenda sasa hivi tuna miamala ambayo tunaifanya kwenye simu. Unaweza ukalipa bili ya umeme kwenye simu, kwenye maji ya maji kwenye simu. Umeshawahi kufikiria position au nafasi ya yule keshia pale TANESCO anayesubiri wateja waje walipie kwenye simu? Kumbe mteja kashalipa kwenye simu moja kwa moja, anayesubiri waje walipe cash by the way. So tumejikuta kwamba sayansi ya teknolojia inavyozidi kuongezeka ndivyo ambavyo inapunguza ajira katika soko la ajira. Sasa huyu kijana ambaye amemaliza shule leo, hususan chuo kikuu, anafikiria kwamba yeye tayari anaweza akapata ajira. Anaambia bwana, ajira yako anafanya robot. Kule Japan na saizi duniani hiyo teknolojia inakuja sana, wanatumia marobot kwenye hata migahawa. Kwa unaingia kwenye mgahawa unakutana na robot ndio anakuhudumia. Ukitaja oda yako pale, chef kule jikoni, mpishi kashajua exactly unachokitaka.
Ameshajua.
Anaandaa pale, robot inatoka pale, ikifika counter imeshakuta chakula, inatoa inaweka. Sasa katika mfumo wa kibepari ni njema zaidi kumtumia robot kuliko binadamu. Kwa nini? Kwa sababu binadamu atakwambia anaumwa, binadamu anataka nyongeza mshahara, binadamu ataweza kuleta mgomo kidogo, mvua imenyesha kidogo atachelewa kazini.
Kachelewa kazini.
Lakini robot analala hapo hapo kazini, hachelewi. Robot hajui nyongeza mshahara, robot hapati ujauzito, kwa hiyo hakuna maternity leave. Kwa hiyo unajikuta kwamba yeye kama bepari anaona ni rahisi zaidi kutumia robot badala ya kumtumia binadamu, ili tusigombane, yani fanya kazi yangu na mimi nikulipe chako, maisha yaendelee. Kwa hiyo unajikuta kwamba na hizi robot zipo hata hapa Tanzania, sema hatujui kwamba ni robot. Unajua wakati mwingine nafikiri robot mpaka iwe na miguu na mikono kama binadamu. Hapana. Tunapozungumzia swala la ATM kwa mfano, ATM machine, wewe ni mtu mzima Maulid, nakumbuka kama kijana kama mimi wa zamani zamani kidogo, tunafahamu zamani benki zilikuwa ikifungwa imefungwa, huwezi kuingia ndani.
Kuna unahitaji fedha Jumatatu asubuhi, lazima mchakato uanze Ijumaa mapema.
Imagine unajipanga foleni hiyo, lakini sasa hivi unaweza kuzitoa hela na kuziweka hela wakati benki imefungwa. Kwenye kiganja cha mkono wako unamaliza kila kitu. Maana yake nini? Hizo ni robot zinafanya kazi kwa niaba ya, na vijana wengi unakuta kaunta nyingi ziko empty. Kwa nini? Kwa sababu kuna outlets nyingi sana huko nje. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana ya kiteknolojia. Bado hatujazungumzia utandawazi, bado hatujazungumzia ongezeko la vijana katika elimu. Zamani wakati tunaanza nchi hii ilikuwa na vyuo vichache tu, chuo cha utumishi Mzumbe, chuo cha kilimo Morogoro, na chuo kikuu cha Dar es Salaam, na vyuo vichache hapa cha Mwalimu Nyerere, si Magogoni basi. Lakini sasa hivi mpaka wanasema chuo kiwe kinatambuliwa na serikali, maanake viko vingi sana.
Viko vingi.
Kwa siku ambayo wanaangaliaga vijana wangu pale wanapograduate wanarusha, wanashangilia. Yes, unashangilia, lakini mko wengi sasa.
Nini kinafuata baada ya hapo?
Nini kinafuata baada ya hapo? Na ndio hapo frustrations zinapoanza kwa vijana. Kwa kijana usipokuwa na jicho la tatu kufungua, kujua kwamba nyakati zimebadilika, utaumia sana. Sasa hivi tunazungumzia East African Community.
Unakuta kwamba mipaka imefunguliwa, Wakenya wanaruhusiwa kuja hapa, wa Burundi, Rwanda wanaingia, lakini na sisi pia tunaruhusiwa kwenda nje.
Burundi wanaingia, Rwanda wanaingia, Sudani Kusini nao sasa hivi wanaingia.
Sasa changamoto inakuja, uwezo wetu sisi nje tunaweza kuupeleka?
Haya, mtazamaji wa ITV, kama ndio kwanza wajiunga nasi, ni Kumekucha Kishindo, tuwatazama fursa kwa vijana. Bado nipo na Anthony Luvanda, tuwazungumza mambo kadha kadha. Umemsikiza awali alisema kwamba aliajiriwa benki, lakini akaja akaachana na benki, akaamua kufanya shughuli zake yeye mwenyewe. Tumtazame huyu Anthony, yeye ni mhamasishaji lakini pia ni mjasiriamali. Namna gani anavaa kofia mbili hizi?
Kofia hizi mbili zinavaliwa kwa namna ya kwamba nianze ujasiriamali. Ujasiriamali kwa namna ya kwamba niliamua kuanzisha biashara zangu mwenyewe na kuweza kufanya mambo yangu mwenyewe. Lakini uhamasishaji kwa Kiingereza tunaita motivational speaker au inspirational speaker, niliona kabisa ya kwamba mimi unajua na kipaji cha ualimu ingawa sijasomea ualimu. Sasa nikasema kama hili swala kwangu mimi limewezekana na vijana wenzangu wanapata shida katika jamii, kwa nini situmie kipaji changu cha ualimu kuweza kuwafundisha watu wengine? Lakini ualimu wangu nikasema utakuwa tofauti. Ualimu wangu hautakuwa ule wa kukaa darasani na chaki kufundisha, utakuwa ni ualimu wa kufanya mihadhara mbalimbali, mikutano, kuweza kutumia mitandao ya kijamii, kuweza kuwaelimisha, kurudi Watanzania na vijana wengi kwa ujumla duniani waweze kuwa na jicho la tatu ambalo ulikuwa unalizungumza hapo awali. Kwa hiyo swala la uhamasishaji unakuja katika kipaji changu cha ualimu kuweza kuongea na vijana. Na mimi of course naongea na watu wote, lakini vijana ndio passion yangu zaidi, kwa sababu naamini tukitaka kubadilisha nchi ambayo takwimu za nchi zinasema asilimia karibu 50 ya watu wote ni vijana, tuanze kutumia kuwekeza sasa kwa vijana ili wale vijana waweze kutransform nchi hapo baadaye.
Na mtukia tukitazama sasa huyu ujasiriamali sasa.
Naam. Ujasiriamali mimi nilianza kwanza kabisa tangu nikiwa chuo kikuu. Kwanza nilikuwa napenda ujasiriamali. Nilikuwa napata shida sana napoona ndugu zangu ambao wanapata shida mwisho wa mwezi ukifika. Unajua unaweza ukalipwa mshahara afu ukakasirika, kwa nini mshahara umekuja? Kwa sababu kabla mshahara haujakufikia umeshaisha.
Umeshaisha.
Unakumbuka kwa Mangi pale ulichukua unga na mchele, da, Mangi ananidai 100,000. Ukiangalia huku gesi na yenyewe inaisha. Ukiangalia huku luku. Sasa mshahara umepata 300,000 sawa, au 400,000 au 700,000, lakini umeisha kabla. Inakupa hasira hata siku ya payday. Lakini pia kitu kingine niliangalia swala zima la muda wa kuingia ofisini na muda wa kutoka. Mimi nina kaliba moja. Mimi kuna kitu inaitwa mzuka. Yaani mimi mzuka wangu kadri ambavyo siku inavyozidi kwenda ndivyo unavyozidi kunyanyuka. Kwa hiyo uwezo wa kufanya kazi asubuhi ulikuwa ni mdogo sana. Uwezo wangu wa kufanya kazi ulikuwa unakuwa usiku. Sasa wakati mzuka umeshapanda ndio benki inafungwa. Kwa nikaona hapa sasa ni changamoto. Na ile kuamka asubuhi. Lakini pia kama nilivyokuambia hapo awali nilikuwa nasoma sana vitabu, nikaja kugundua kwamba kumbe kuna fursa nyingi sana ambazo mtu unaweza usifungwe kwenye ajira, ukaendelea kwenye fursa ya ujasiriamali na ukaweza kuwasaidia watu wengi zaidi. Kwa hiyo nikasema okay, nitaanzaje sasa? Maana Maulid, katika changamoto ambazo nakutana nazo, vijana wanasema bwana, mimi napenda ujasiriamali lakini sina mtaji. Nifanyeje sasa nipate mtaji? Mimi mtaji wa kwanza kabisa niliopata Maulid, nisiwadanganye watu, ni kipaji nilichokuwa nacho. Mimi na actually ndio maana hata tarehe 21 huko mwezi huu wa 4 ninakutana na vijana zaidi ya 2000 pale chuo kikuu cha Duse kwenda kuwaeleza jinsi gani ambavyo wanaweza wakatumia vipaji vyao kuanza kutengeneza maisha. Kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amekupa Maulid, cha kwanza kabisa ni mtaji wa kipaji ulicho nacho. Huo ndio mtaji wa kwanza. Kwa sababu kila binadamu anayeumbwa anapewa kipaji. Na kile kipaji sasa Mwenyezi Mungu lengo lake ndio kikutumia kuweza kuleta chakula.
Unadhani vijana wale wengi wanajitambua kwamba mimi nina kipaji? Mtu anaweza akabaini bwana hiki ni kipaji.
Hiyo ni changamoto kubwa sana, nisikudanganye. Changamoto kubwa kwa sababu katika maswali ambayo naenda kujibu tarehe 21, baada ya kuzunguka vyuo vingi sana Maulid, nimekuja kugundua watu wengi wanasema, sasa Luvanda, mimi nitajuaje kama kipaji changu ni mpira? Nitajuaje kama kipaji changu ni kutangaza? Jibu la kwanza kabisa, kwanza anza kuangalia vitu gani ambavyo unavipenda. Tumepewa mazingira ya kuangalia kwanza nje badala ya kuangalia ndani. Wewe ukiwa mdogo kuna vitu gani ulikuwa unavipenda? Utashangaa, waangalia watu wakubwa wote unawajua, akina Diamond Platnumz, akina Ali Kiba, akina Mbwana Samatta, Cristiano Ronaldo, tangu wakiwa wadogo kuna vitu walikuwa wanapenda.
Huwa nawaambiaga watu, inawezekana unaingia bafuni unaimba tu, yani unajikuta unaimba, yani mzuka wa kuimba upo, alafu mpaka mama yako anakugongea, we toka bafuni huko utachelewa,
Huko naoga na Na wewe mbona wewe chizi unapiga kelele peke yako huko?
unapiga kelele peke yako. Unakuta mtu anapenda mpira sana, mamako atakuchapa. Wewe unafikiri utakula mpira? Fanya kazi, kasome. Kwa hiyo tunaanza kuua vipaji vya watoto, lakini leo kuna watu wanaishi maisha makubwa ya kusaidia watu wengine kwa sababu ya mziki, kwa sababu ya mpira, kwa sababu ya utangazaji, kwa sababu ya unenaji. Kwa hiyo mimi ninachomshauri kijana, kwanza angalie vitu gani anavipenda. Lakini cha pili ni kuuliza watu, hivi nyinyi hapa mnaona mimi nina kipaji gani? Wataongea tu na wewe, kuna engo utaona hii kweli, hii kweli. Nitakupa mfano mimi nilivyoanza. Mimi nilipokuwa shule, mimi nimesoma shule moja inaitwa Ilboru, iko Arusha kule.
Arusha.
Nilikuwa napenda sana kupiga story, tuongee hivi kama hivi conversation. Sasa unajua ile shule wale vijana wanapenda sana kusoma. Kwa hiyo haya mazungumzo hapa tunaopiga story unapotezea muda.
Unapotezea muda.
Kwa hiyo wakawa wananiepuka sababu bwana ukitaka kufeli wewe kana Luvanda. Kwa sababu nitapiga piga story alafu nitakuuza chai. Bwana nitakuuzia chai. Nikaanza kujisikia vibaya. Kwa hiyo na mimi nikaa nazima kile kipaji ndani. Baada kumbe sikujua kwamba kule kuongea kwangu ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka. Kilichotakiwa tu ni kwamba nijaze content nzuri ili niweze kuongea nipate thamani. Sasa hivi Maulidi, mimi ninalipwa kwa sababu ya kuongea. Ninaishi maisha yangu kwa sababu ya kuongea. Lakini cha msingi unaongea nini?
Nani alikwambia Luvanda hiki ni kipaji chako?
Kwanza ilianza na passion, ule mzuka wa kupenda kufanya hivyo. Lakini fursa kubwa, unajua kuna kitu inaitwa commercialization of the talent. Kiswahili chake ni kuanza kuingiza talanta ianze kuingizia fedha.
Unabidhaisha kipaji chako.
Kubidhaisha kipaji. Nilipokuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, kwa sababu nilikuwa napenda mambo ya UMC na nini, kuongea mbele za watu. Siku moja bwana akaja jamaa mmoja anaitwa Harris Kapiga. Harris Kapiga alikuja kwa mwaliko wa chuo. Sasa mimi na pia nilikuwa MC siku hiyo. Akaniona akasema, dogo, mbona wewe unaweza hiki kitu? Nikamwambia, eh. Sasa mimi nitakusaidia, we can make money out of it. Nilikuwa mwanafunzi, ukiniambia mwanafunzi hela bumu ilikuwa haitoshi.
Nikasema ushasikia kitu hela.
Lakini it was not a priority. Nikasema okay, kama mimi naweza kufanya bure, lakini kama nitalipwa that's much better. So nikaanza sasa kidogo kidogo, akawa ananichukua tunaenda kwenye maharusi, naangalia pale anapofanya na nini. Baadaye tukaanza kufanya wawili wawili. Ananiachia sasa, hapo dogo utafanya kipengele cha keki, mimi nitafanya kipengele cha champagne. Tukawa tunavaa sare sare. Kwa kama nivaa kizibao na unapiga kizibao, shati fresh. Baadaye watu wakaanza kutupenda kusema kwamba hawa ni mapacha, wanafanya kazi mapacha kwa sababu wanavaa sare sare. Na Mungu kipindi hicho Uncle Michuzi kwenye blog yake akatuandika ma MC watanashati mjini. Tulikuwa tunavaa vizuri sana. Sasa kilichotokea ni kwamba Harris akijaa anasema, kwa nini usimchukue yule pacha yangu? Baadaye pacha eh. Basi ndo akaanza kunipa kazi. Sasa unajua ukishapewa platform hivi ukaitumia vizuri inakupa fursa kubwa zaidi. Watu wakaanza kuniona.